Toka Sudan, Simba amemaliza mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Naam, leo hii tuko na mashabiki ambao nao wamejitokeza kunako dimba la Al Hilal Stadium.
Naam.
Simba umeitazama hapa.
Ndio.
Pengine picha ambayo umeipata Simba hilo itazama leo na mchezo uliopita ni ipi hasa?
Awali ya yote Simba leo waliperform na ni chini ya kiwango. Huo ndio uhalisia wa game tulioiona. Nahisi walimia yani kuumia kwa Gadiel Michael mwanzo kuliharibu formation ya mwalimu. Kwa hesabu za mwalimu zikabadilika, tukaona timu imeshuka chini. Alivyotoka Gadiel Michael timu ikashuka chini, performance ikashuka. Nadhani hesabu ya mwalimu ilikuwa ni kudominate game. Alijitahidi sana kupossess mpira, lakini tumefanya kosa moja na wametuadhibu kwa kosa hilo. Nadhani lakini na mambo mengine nadhani mwalimu atarekebisha, lakini performance haikuwa mbaya. Yeah, tulishindwa kutumia fursa na kutengeneza fursa nyingi, lakini tumecheza mpira vizuri. Tumedominate game.
Naam, mwalimu Zoran Maki upo naye sasa hivi hapa. Kipi ambacho wewe kama shabiki umekitazama lakini unaona hapa mwalimu kidogo ili akonge nyoyo zetu angefanya hivi?
Hatuwezi kuongea mengi kwa sababu kikosi chenyewe kilichocheza sio kwamba ndio kikosi kamili cha timu ya Simba. Tukumbuke kuna wachezaji ambao hawapo hapa, wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, majukumu ya kimataifa, timu ya taifa. Kwa kikosi kilichocheza tulikuwa na mapungufu sana sehemu ya kati, kwa sababu ukiangalia mtu aliyemchezesha kati sidhani kama ni mtu sahihi ambaye alikuwa anatakiwa acheze pale kati, na mapungufu mengine tulikuwa nayo kwa beki upande wa kulia wa kushoto, na mapungufu mengine alivyoondoka Gadiel Michael, kwamba beki aliyemsub tulikuwa hatuna, hakuwepo na beki, alimlazimisha Israel kushuka chini, lakini sio mbaya, ni makosa ya kawaida na nadhani ni ukosefu wa kutokuwepo wachezaji. Nadhani kumekuwa na wachezaji kikosi kingepangika vizuri, na Al Hilal hawajacheza mpira mwingi kutushinda sana. Tumedominate game, sema tu hatukuwa na mindset ya kushinda, tulitarajia kudominate game.
Naam, kuelekea michuano ya kimataifa sasa, Simba ile ambayo umekuwa ukiishuhudia kwenye ubora wa michuano ya kimataifa na Simba hii iliyopo hivi sasa, unaipa nafasi gani, asilimia ngapi kwenda kufanya vyema kwenye michuano ya kimataifa?
Ndio. Ndio. Kwa maandalizi tuliyofanya hadi sasa, Simba wapo vizuri, kwa sababu tusitwenze nguvu, tusifadhaishwe na ushindi wa Al Hilal wa goli moja. Tuangalie performance ya timu. Tukumbuke kwamba kama nilivyosema, wachezaji si wote waliopo hapa, wachezaji baadhi wa kikosi cha kwanza hawapo, na performance haikuwa mbaya after all, kwa sababu like, kama tungekuwa na performance mbaya tungefungwa goli nyingi, lakini tumefungwa just goli moja na tumedominate game. Ukiangalia wamecheza mpira katikati, kina Chama kina Sakho wamedominate mpira, na nadhani ni mapungufu ya kawaida ambao kipindi wachezaji wakirudi kwenye mashindano ya klabu bingwa tutaperform vizuri.
So far usajili wako bora ndani ya Simba?
Mzungu tumpe muda.
Mzungu. Bwana shabiki wa Simba kutoka hapa Sudan anakwambia so far mpaka kufika hivi sasa usajili wake bora ni Dejan Djordjevic. Yes, shukran.
Tumpe muda.
Tumpe muda.
Ndio, tumpe muda.
Bwana, shukran sana, tutampa muda.